Tambua aina ya mwanamke uliye naye kihisia. Tambua aina ya mwanamke uliye naye kihisia. Karibu ndugu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii. Kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo nakuja na somo zuri sana ambalo nataka nikusaidie wewe mwanaume ambaye unapata changamoto katika kuweza kufurahia nyanja mbalimbali katika mahusiano yako ya kimapenzi. Kwa nini tunasema utambue aina ya mwanamke uliye naye kihisia? Ni moja ya makosa makubwa ambayo wanaume wengi huwa wanayafanya, na wanaume wengi huwa wana tabia ya kulinganisha aina ya wanawake wanaokutana nao, ama analinganisha aina ya mwanamke fulani na aina ya mwanamke aliyekuwa naye huko nyuma. Mfano rahisi ni huwa hapa. Umewahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Amina, halafu kesho unakwenda kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Pendo. Mambo aliyokuwa anakufanyia Amina kitandani, unataka kuweza kumlinganisha na Pendo naye kama Amina. Pendo na Amina hawa ni watu wawili ambao wako tofauti. Kuna uwezekano mkubwa Amina alikuwa ni mwanamke ambaye ili aweze kufika kileleni lazima aweze kunyonywa chuchu zake na kulambwalambwa shingo yake. Itakapofika kwa Pendo, Pendo naye pia anakuwa ni mwanamke wa tofauti. Pendo atahitaji mwanaume ambaye atakayekuwa ana uwezo wa kuchezea vizuri kisimi chake ama kinembe chake wakati wa kushiriki tendo la ndoa, ama mwanaume ambaye atakayekuwa ana uwezo wa kusugua kisimi vizuri wakati huo anaingiza na kutoa uume wake ukeni. Ina uwezekano mkubwa Pendo akawa ni mwanamke ambaye anapenda tomaso tomaso, anapendwa kupigwa denda ndipo aweze kufika kileleni. Ukianza kumtomasa tomasa shingo na kumlamba na kuchezea chuchu zake, unaweza ukashangaa Pendo anashindwa kuweza kufurahia tendo la ndoa na wala hawezi hakahamasika kama alivyokuwa anahamasika Amina. Sasa hapa nini kinatokea? Watu hawa kibaiolojia katika miili yao ni watu wawili tofauti. Miisho yao ya fahamu inatofautiana kwa kiwango kikubwa sana sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume ambaye unayejitambua, huna budi kuweza kuhakikisha mpenzi yoyote utakayempata, anza kwanza kusoma mwili wake, anza kusoma saikolojia yake na kuweza kusoma viashiria ama vichocheo vya mwili wake, namna ambavyo vinavyotibuka. Baada ya kuweza kusoma mwili wake, ujue namna gani ya kwenda na vile ambavyo mwili wake unahitaji. Kwa hiyo usikalili mwanamke fulani ulikuwa ili uweze kumfikisha kileleni, unaweza ukatumia mbinu fulani. Kuna baadhi ya wanawake ambao ili aweze kufika kileleni anahitaji mwanaume atumie spidi kubwa sana wakati wa kuingiza na kutoa uume. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake ambao ukimfanyia love sex ama sex ambayo ni ya chap chap, yeye kwake inakuwa ni karaha na anaona kama maumivu. Ili yeye aweze kufikishwa vizuri kileleni, anataka mwanaume aende katika mwendo wa polepole, mwendo wa kobe, waingiza na kutoa, wakati huo akishughulika na sehemu mbalimbali za mwili wa mwanamke ama mwili wake. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba wanawake wanatofautiana na wanaume yapaswa muweze kujua hili, na ndio maana mada yangu inasema mtambue aina ya mwanamke kihisia, ama jifunze kumtambua aina ya mwanamke kihisia, na ujifunze pia kuweza kuwatofautisha hawa watu wawili. Vivyo hivyo inawezekana pia hata katika maeneo mengine, mwanamke uliyekuwa naye huko nyuma, yeye alikuwa ni mwongeaji sana, lakini ukapata mwanamke mwingine ambaye ni mkimya, hapendi kuongea. Sasa hapa unatakiwa uweze kujifunza namna gani ya kuweza kukabiliana na huyu mpenzi ambaye yeye ni mkimya muda wote, hawezi kuongea. Utafute mbinu za kuweza kumsaidia. Kama alikuwa sio mtu ambaye anayependa kuongea, polepole aanze kujifunza kuongea. Kwa hiyo unaweza kukutana na nyanja tofauti tofauti sana. Mwanaume mmoja nikawa naongea naye akaniambia, dokta, nimekutana na mwanamke ambaye mwanamke aliyekuwa naye hapo nyuma ilikuwa kwamba wanaweza wakashabikia mpira pamoja, wanaweza wakatazama mpira pamoja, wanaweza wakatazama pamoja, lakini akapata aina ya mwanamke ambaye hana interest na TV. Yeye anaweza akawa anatazama hata taarifa ya habari, mwanamke akishamaliza kula anaingia kulala. Ile kuchukua time ya kuweza kukaa pamoja na nini. Anasema dokta, inaniwia vigumu sana. Nimejaribu kuongea lakini ananiambia kwamba mimi sina interest na hivyo vitu, yapaswa uweze kuangalia na kuheshimu hisia zangu vile ninavyojisikia mimi, na usinilinganishe mimi na TV. Kwa mwanaume huyu akaanza kuumia katika moyo wake, na anasema dokta, imefika mahara ninaanza kumkumbuka ex wangu. Kwa hiyo hii yote ni kuangalia namna gani ambavyo unawezekana ni mwanamke pia. Unajua, nimetolea mfano katika upande wa wanaume, lakini hata mwanamke pia unaweza ukajikuta umeingia katika changamoto hii ya kukutana na mwanaume ambaye hatambui hisia zako, mwanamume ambaye haendani na vile unavyotaka wewe, yeye yuko tofauti. Kwa hiyo usianze kumlinganisha na mwanaume uliyekuwa naye, bali tafuta mbinu namna gani ya kuweza kushirikiana naye ili wote muweze kuwa kitu kimoja na kuweza kusaidiana katika changamoto hii. Kwa hiyo tunapojifunza kuweza kumtambua mwenza wako kihisia, itakusaidia katika nyanja tofauti tofauti, hata katika changamoto zingine za kimahusiano. Huenda kuwa unapitia changamoto fulani na hujui namna gani ya kuweza kukabiliana na hiyo changamoto, au katika haya ambayo nimekufundisha siku ya leo, tafadhali nakusihi utanitafuta niweze kuongea na wewe. Kuna gharama ndogo ya kuweza kuongea na mimi ambayo ni gharama ya ushauri na saa. Utanipigia, utaniambia dokta, naomba gharama ya kuweza kuongea na wewe na kuna jambo ambalo nataka uweze kunisaidia. Inawezekana wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume. Lakini cha mwisho nakusihi, unapokwenda kumaliza kutazama video hii, hakikisha umesubscribe hapo chini. Hapo chini kuna button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, ama kwa Kiswahili tunasema jisajili katika channel hii, ili kuendelea kupata elimu ya mahusiano na elimu ya tendo la ndoa kwa kina zaidi. Namba yangu ya mawasiliano ya simu ni hii hapa 0765 493 645, 0765 493 645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakie usiku mwema na Mungu akubariki.